Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, Mungu akubariki sana. Unazidi kuitazama Maachilio Online TV, na leo ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 11. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kuosha miguu pamoja na kuchovya miguu yetu kwenye mafuta. Kama unavyoona ibada bado inaendelea, lakini sisi tuko nje kwa ajili ya kujadiliana na wale ambao wameshatoka kufanya hilo jambo. Jina langu ni Umi Kasim, niko na mwenzangu
Naitwa Jonathan Alex.
Haya, Jonathan, kama tunavyoona watu hawa wameshatoka kwenye tukio, tuwaulize maswali machache na sisi tujue wanajisikiaje.
Unajua nini Umi? Kabla tujaenda huko, leo ni siku ya muhimu sana. Yaani hii siku ipo mara moja katika kila mwaka.
Yes.
Sasa mimi kabla sijaenda kuwauliza watu wengine, kwanza tuanze na wewe mwenyewe. Hii siku ya leo ni kipi ambacho Mungu amefanya katika maisha yako? Kwa sababu tusiende kuwauliza watu wengine wakati na wewe pia ni miongoni mwa watu waliohusika leo kuweza kuoshwa na kuchota miguu katika mafuta.
Mimi binafsi mtazamaji unanitazama, mimi najisikia vizuri, na kama hili tukio kwangu limefanyika, naamini kuna vitu vingi sana nimefunguliwa, pia ninakwenda kupokea baraka ambazo ninakwenda kuanza mwaka mwingine na mambo mengine kwangu yatakuwa yamefunguka. Kwa hiyo naamini hili jambo kwangu ni la heri.
Unajua ibada ya kuoshwa na kukanyaga mafuta maana yake tunapokea nguvu mpya kuvuka mwaka 2024, lakini pia tunapokea hatua mpya katika Kristo.
Yeah. Yes.
Sasa lengo la kuwa sisi mahali hapa hivyo kuzungumza na mtazamaji wa Maachilio TV, tunahitaji kufahamu, hata pia mtazamaji anaweza akatuwekea comment yake hapo chini, tujuze pia na wewe umebarikiwa vipi kuhusu ibada hii, kwa sababu tumepewa kumiliki upya katika Kristo, tumepewa kuenenda, kutawala.
Ibada ya siku ya leo. Kutawala. Yes.
Yale mambo ambayo yalishindikana kwa sababu ya kutopata nguvu ya kumiliki tumeyapata leo kupitia jina la Yesu Kristo.
Na kama ulimsikia mtumishi wa Mungu wakati anahubiri alisema kwamba siku ya leo tunakwenda kupata haki yetu mpya. Yaani leo tumepewa haki yetu mpya, kwa tunaenda kuanza mwanzo uliokuwa mzuri.
Yes, mtazamaji wa Maachilio TV, mimi naitwa Jonathan Alex, lakini pia niko na Umi pamoja tupo ndugu yetu mmoja hapa yupo nyuma ya kamera, rafiki yetu mmoja hivi George.
Yes. George.
Mungu ambariki sana. Basi nafikiri hatuna muda wa kupoteza, tukazungumza na watu wachache kama wawili watatu hivi kuweza kufahamu nini ambacho Mungu ameweza kufanya leo katika maisha yao, lakini kitu gani ambacho wamejifunza. Unajua ibada hii ipo siku moja katika kila mwaka. Maana yake kuna watu ambao hawakuweza kuhudhuria katika mwaka uliopita, lakini tupo pamoja katika mwaka huu.
Yes. Yeah.
Wanaweza akawa ni mawakala tosha kabisa kuweza kwenda kuhamasisha jamii hata siku nyingine itakapotangazwa ibada kama hii kuweza kuhudhuria mahali hapa katika kanisa la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote.
Yeah. KK.
Tukaanze.
KK Ministry.
Okay, tunaenda hapa kuweza kuzungumza na wamama hapa.
Tena na kina mama hapa.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Martha Yohana, anatokea Kitunda.
Umeshiriki leo jambo la leo la kuosha miguu pamoja na kukanyaga mafuta.
Nimeshiriki kabisa.
Hebu niambie wewe kama wewe unajisikiaje?
Mimi kama mimi najisikia amani kwa sababu kwanza, moja, nimepewa hatua mpya kiroho na kimwili pia. Ninaamini kutoka siku ya leo sitakuwa kama nilivyokuja leo.
Na unategemea nini ama Mungu akufanyie?
Nategemea mambo makubwa sana kwenye maisha yangu kwa ajili ya tukio hili la siku ya leo la kuosha miguu na kukanyaga mafuta. Kwa hiyo mimi natarajia matokeo makubwa mazuri kwenye maisha yangu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Jonathan, upande wako kuna mwingine hapo unaweza ukazungumza naye.
Naam. Okay, na mtazamaji, tuko pamoja na watu hapa kuweza kuzungumza vitu kadha wa kadha kuhusu ibada ya siku ya leo.
Oh, yes.
Mama, karibu. Habari ya uzima?
Ni njema, naitwa Sara Daudi.
Unaitwa nani? Sara Daudi. Aisee, ni majina ambayo yamepata kibali mbele za Mungu. Vipi ibada ya siku hii ya leo? Umebarikiwa vipi? Kipi ambacho Mungu ameongeza katika maisha yako?
Yaani kwa mimi kwenye ibada ya leo, yani vimeongezeka vitu vikubwa sana, kwa sababu yani hapa nilipooshwa miguu natarajia kuona mambo makubwa kwenye maisha yangu, hata pia hatua zangu za hatua za maisha yangu naamini zitakuwa za tofauti. Naamini hata ibada hii nilipooshwa miguu hapa sitakuwa kama nilivyokuwa zamani, nitakuwa ni wa tofauti.
Nini ambacho unatarajia kuja kufika mwakani majira kama haya? Je, utakuwa katika kiwango ambacho upo muda huu au kuna hatua ambayo Mungu atakuvusha zaidi ambacho unatarajia sasa hivi katika ulimwengu wa roho kupitia ibada hii?
Naamini Mungu anatarajia kwamba Mungu atanivusha zaidi mpaka ikifika mwakani majira kama haya sitakuwa kama nilivyo, nitakuwa niko viwango vikubwa.
Okay, unajua Umi, ibada hii Katika macho ya mwili ni kwamba tunaoshwa miguu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna neema ambayo tunaipata ambayo mtu ambaye anaweza kutazama katika ulimwengu wa roho ni neema isiyokuwa ya kawaida ambayo anaipata watu wachache.
Yeah. Ulimwengu wa roho.
Ndio maana hapa hawapo watu wote, wengine wanatutazama muda huu, kuna ambao wamejiunganisha pia.
Yes. Yeah.
Yes, kuna ambao wametune, wengine wameosha miguu kwa imani kujiunganisha na ibada.
Malizana na mama hapa.
Sasa nizungumze na mama hapa. Mama, habari ya uzima?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu
Naona umekaa kibosi kweli, maana yake unatarajia mazuri katika Kristo.
ni utukufu wa Bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosina.
Nini ambacho Mungu amefanya katika maisha yako? Unaona nini mbele yako baada ya ibada hii?
Kwanza namtukuza Mungu kwa kunipa kibali siku ya leo nikafika hapa. Kwa kweli katika kuoshwa miguu na kukanyaga mafuta, nimeshaona utukufu wa Mungu mkubwa sana huko mbele, yani naona nina mafanikio makubwa sana katika utukufu wa Mungu.
Okay, nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji ambaye yeye leo hakuweza kufika hapa ibadani lakini amekuwa akishuhudia kwa muda wote ule toka asubuhi ile saa 2 mpaka wakati huu? Nini ambacho unaweza kumwambia kwamba pengine kuhusu mwaka ujao nini? Yani zungumza kitu ambacho kipo moyoni mwako leo.
Kwa kweli naweza nikazungumza kwamba alipokuwa anashuhudia huyu mtazamaji, kama vile mtumishi alivyosema, kama na wao pia wamejiungamanisha, kama wameandaa na wenyewe mabeseni yao mafuta, nao pia watamuona Mungu kwa viwango vikubwa kwa imani.
Okay, kama wewe umeandaa beseni lako huko ulipo, kama umejiunganisha, utamwona Mungu katika hali isiyokuwa ya kawaida. Hii ni Maachilio TV. Umi, nafikiri tungemaliza ili kuweza.
Nimemwona kaka pale, natamani kwenda kumuuliza maswali machache.
Aha, karibu sana.
Mtazamaji, bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Ameni, ameni, ameni.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Frank Yohana, natokea Kitunda.
Hebu mtumishi Frank, ni mara yako ngapi kufika hapa?
Hii mara yangu ya pili kufika hapa.
Na je, jambo ambalo tumeshiriki siku ya leo ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Leo mara ya kwanza.
Hebu niambie, wakati sasa pale unaoshwa miguu na kukanyaga ile mafuta, ulihisi nini?
Nilihisi moyo wangu umefunguka na amani tele yani.
Ulikuwa hauna amani?
Kwa sina amani na kuna kabisa nimekombolewa kabisa.
Unaamini kabisa umekombolewa?
Ndio.
Unawaambia nini wengine ambao wanakutazama wanasema, mimi mpaka sijaamini bado. Sijaamini bado.
Waje kwa Yesu. Yesu ndio kila kitu. Yesu ni Mwokozi, na ukimjua Yesu kila kitu kwako kitakuwa kigumu.
Unaamini kuna jambo ambalo litakuja kutendeka mwakani?
Kuanzia sasa hivi, kuanzia leo hii kuna mambo yatakuja yatatokea makubwa na yaona kabisa.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyu kaka leo ni mara yake ya kwanza kushiriki, ila ni mara yake ya pili kufika, na amesema kwamba tangu amefika ametenda lile jambo, moyo wake umefunguka. Alikuja hapa ana amani, lakini tangu kashiriki kile kitendo anaiona amani sasa hivi kwenye moyo, na amesema kwamba kuanzia sasa hivi anaiona mafanikio. Hata yeye ambaye unanitazama, endelea kujiungamanisha. Ehe, tuendelee.
Aha, sasa
Amina, Bwana asifiwe.
Nakuja na kamera yangu hapa. Zungumza kidogo, zima redio.
Eh, ah,
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tunazidi kukutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini hapa nimekutana na baba. Nataka uzungumze naye wewe. Alafu mimi nitazungumza na mama.
Baba, Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Bwana asifiwe.
Amina. Ninakuona katika viwango vikubwa vya utukufu, umekaa kweli kama mtu ambaye kuna kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Ubarikiwe sana baba.
Amina, amina.
Unaitwa nani baba?
Ninaitwa Mkango maarufu Mzee Kigeregere.
Mzee Kigeregere. Piga kigeregere kwa Yesu.
Hebu atupigie kigelegele kwanza tuone.
Baba, piga kigeregere. Oi!
Tumesikia, tumesikia.
Hicho huyu anaitwa Mzee Kigeregere. Mtazamaji, kama unajiuliza kuweza kupata timu za kigeregere, hebu chukua kupitia kigeregere hiki. Baba, nataka kufahamu nini ambacho Mungu amefanya katika maisha yako kupitia ibada ya siku ya leo ya kuoshwa na kuchovya miguu katika mafuta.
Kwanza nishukuru Mungu nilipokea vitu tofauti. Kwanza nilipokea uponyaji, maana miguu ilikuwa inasumbua, lakini nilisikia uzima, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu.
Miguu ilikuwa inasumbua kivipi? Tueleze.
Miguu ilikuwa kama inakufa ganzi, kama inawaka moto.
Kwa miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka kama 6 hivi ilikuwa inasumbua sana.
Kwa hiyo mara baada ya kufika leo, nini ambacho Mungu amefanya?
Yaani leo nimepokea, nilivyokanyaga mafuta pale niona nguvu fulani ikashuka na miguu ile ghafla kama kuna vitu vimetoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najisikia mzima tena na afya nzuri, niko tayari hata kukimbia, kurukaruka.
Hebu sema uruka kidogo tuone, labda pengine mtazamaji anaweza asiamini kwa sababu tumekuta umeruka ruka kidogo baba, ruka kidogo. Okay, kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu amefanya. Mtazamaji, huyu ni mzee. Yes, huyu ni mzee. Hebu mwambie mtazamaji, kuna mtu ameweka
Mimi nimezaliwa mwaka 1960 na 1961.
Okay, shida ya kuumwa miguu imekusumbua kwa muda wa miaka 6.
Nimekusumbua kwa muda wa miaka 6.
Lakini leo Mungu ametenda kitu kikubwa.
Leo kupitia ibada hii ya leo hapa KK Ministry nimepokea uzima na afya njema, yani najisikia amani mpaka moyo wangu wote najisikia kama vile nimepokea kitu fulani ndani yangu.
Biblia inasema kwamba kila mahali mtakapokanyaga mmepewa kumiliki. Maana yake Mungu amekupa kumiliki. Una expect nini? Unatarajia nini baada ya ibada ya hii ya siku ya leo?
Mimi natarajia kwamba mafanikio ambayo Mungu amenifanyia, maana siwezi kusema mwanadamu, bali mafanikio ambayo amenitumia mtumishi wake Mwaigaga, nina mafanikio makubwa sana. Ninavuka viwango kiroho na kimwili.
Hebu mpe neno mtazamaji anayekutazama muda huu.
Mimi ninawapa neno wasiache kuhudhuria ibada, kwa ajili ibada kama hii hapa KK Ministry kuna vitu vya pekee ambavyo watu wanatakiwa wapokee. Sio wanajikalia tu nyumbani, sio wanatembea sijui niende wapi, lakini ukija hapa Nyantira KK Ministry utapokea vitu vya pekee ambavyo vya ajabu. Kwa hiyo maneno yangu kubwa sasa, wamwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wakipitia hapa KK Ministry.
Hivi samani, kabla sijamaliza kutoka kwako, aliyekufundisha kupiga kigelegele namna hiyo ni nani baba? Hebu niambie.
Hiki kigelegele ni asili yetu, kwa sababu sisi kabila letu wanapiga sana vigelegele, na mpaka hivi sasa sijafundishwa na mtu yoyote wala sijasomea. Ili tu ni utukufu wa Mungu baada ya kuokoka, na ile roho iliyo ndani yangu yenye furaha ndio inanifanya mimi niwe na furaha mpaka nione kwamba nampigia Bwana vigelegele, kama nilivyosema kwenye Zaburi ile ya 33, mpigieni Bwana vigelegele enyi wanyofu wa moyo.
Aha, kwa hiyo maana yake wewe ni mnyoofu wa moyo.
Mimi ni mnyofu wa moyo, ndio furaha iliyo ndani yangu mpaka nafikia hatua ya kupiga vigelegele.
Ubarikiwe sana kijana wa Yesu. Wewe sio mzee, wewe ni kijana.
Mpaka ilifikia kipindi mpaka kuna Wamarekani walitaka wanikodi niende kule nikawapigie vigelegele, Kenya walitaka nikapigie vigelegele, mpaka Japan nilitaka nifike.
Aha, kumbe yes. Kumbe maana yake Umi, hivi ni vigeregere vya kimataifa. Unajua kuna kigeregere na kigeregere cha kimataifa. Hebu piga tena baba kidogo. Basi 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 basi.
Wamesikia, wamesikia.
Ubarikiwe sana baba, ubarikiwe sana. Hebu Umi, zungumza na mama kidogo hapa tuweze kuendelea.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana.
Baba, tumekuona huko na mama. Ni
Huyu ni mke wangu, ni mke wangu, sio bibi, ni mke wangu, maana nimeadhirika naye na miaka kama 40.
ukaamua kuongozana naye.
Ndugu, nimeongozana naye wote tumeokoka.
Niambie mama, ibada leo sasa hivi unajisikiaje tangu ulikuwa hausheki? Lakini sasa hivi hebu fanya hivyo, fanyia watazamaji hivyo waone. Mtazamaji, unaona alikuja hivi mkono ulikuwa unakomaa, lakini sasa hivi tangu atende lile jambo la kuosha miguu na kukanyaga mafuta, mkono sasa hivi waambie hai.
Umi, samani, ni kwa miaka mingapi mkono una shida kama hii?
Kwa muda gani? Ana wiki.
Wiki, maana yake mkono unakusumbua kwa wiki nzima. Lakini ndani ya siku moja tu kila kitu kimekuwa sawa.
Mungu akubariki sana, ukawashuhudia na wengine. Jonathan, naamini tumemaliza.
Naam.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona watu wengine hapa, huku tunaondoka. Tumemaliza kula, lakini bado matukio yanaendelea ndani. Na watu wamesoma ndani huko bado matukio yanaendelea. Maombi pia tuna ibada ya kufunga kwa wale ambao walikuwa pia Alhamisi ni ibada ya mabinti wote, lakini Ijumaa pia tuna ibada ya ukombozi inafanyika vijana kuanzia saa 9, na Jumamosi pia tuna ibada ya watendakazi kwa wale ambao wamebatizwa kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kutenda kazi ya Mungu. Lakini Jumapili pia ni ibada kuanzia saa 2, ndio ibada kubwa. Zote ni ibada kubwa, lakini Jumapili tunakusanyika watu wote hapa. Yes.
Kutoka hapa katika makao makuu ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea iliyopo Kitunda Nyantila, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Jonathan Alex.
Mimi jina langu ni Umi Kasim na nyuma ya kamera alikuwa George.
Tukutakie ibada njema na mafanikio mema pia mtazamaji.